Sisi leo tuko Handeni katika mkoa wa Tanga, ikiwa ni uendelezaji wa ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliofika hapa sisi wageni na ninyi wenyeji, nyote mmeridhika namna ya utekelezaji wa mradi huu uliotekelezwa. Mmeridhika kwa sababu nyingi, lakini miongoni mwao ni malengo na madhumuni ya huduma ambazo zitatolewa katika hospitali hii. Tutaisaidia hospitali ya Mombo na hapa ili kuona wananchi wa Tanga na wanaosafiri watakaopata athari mbalimbali kuweza kutumia hospitali hizi katika uimarishaji wa huduma za afya. Malengo haya yanatokana na maono ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na usimamizi mzuri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! CCM oyee! Tumeangalia majengo mengi sana ndani. Kwa ule uchungu wa mwana haupo tena, sasa kutakuwa na raha ya uzazi. CCM oyee! CCM oyee! Lakini jingine ambalo nataka kulisema ni kwa wenzetu wa halmashauri na serikali ya wilaya na mkoa, ni katika kuona kwamba yale malengo yaliyowekwa ya kwamba mwezi wa tatu jengo hili lianze kutoa huduma, tuombe sana hilo lisimame na litendeke kwa vitendo, kwa sababu tukifanya hivyo, japo mengine tutarekebisha kidogo kidogo, lakini uwepo wa kuanza kutoa huduma maana yake utarahisisha mambo mengine yafanyike kwa haraka. Katika utoaji wa huduma, of course, kutakuwa kuna vitu vingine vitarekebishwa, vitakaa sawa, lakini huduma zenyewe wananchi ndizo wanazozihitaji, na huduma tutazitoa baada ya kuamua sisi tunaomiliki majengo haya. Kwa hiyo niombe tu halmashauri na serikali ya wilaya na mkoa tulisimamie hilo ili wananchi waweze kupata huduma kama ambavyo imekusudiwa. CCM oyee! CCM oyee! Ni imani yetu kwamba kila mmoja wetu atakuwa ameona kwa kiasi gani chama chetu kinathamini maisha ya mwanadamu, na kinathamini kwa kuona tu kwamba afya ni miongoni mwa kriteria muhimu ya kuona kwamba hatuwezi kuzalisha, hatuwezi kufanya shughuli zote kama afya zetu zitakuwa mgogoro. Kwa hiyo serikali imewekeza fedha nyingi, lakini na wahisani wamevutiwa na utendaji kazi na uaminifu wa serikali, chama chetu, lakini pia jamii kuona kwamba ipo haja ya kushikana mkono. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru na hawa wafadhili ambao wameshikana serikali katika ujenzi wa jengo hili. Kidumu Chama cha Mapinduzi!